Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Sogea karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Rais Ruto ataingia kwenye vitabu vya kumbukumbu kama rais ambaye ni muongo, rais ambaye ni mwoga. Kwa nini? Imefika pale ambapo mwanasiasa ama mwananchi ambaye anazungumza ukweli ni adui wake Rais Ruto. Mliweza kuona Gen Z kipindi ambapo walikuwa wanazungumza ukweli, wanachapisha ukweli kwenye mitandao ya kijamii, walikuwa wanatekwa nyara. Sasa imefika penye wabunge wakianza kusema ukweli wanakamatwa. Inasema nini? Mbunge wa Juja mwenye anaitwa George Koimburi, mwenye ni mwandani wake Rigathi Gachagua aliweza kukamatwa siku ya Jumatano tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2025 kwa kuweza kusema ukweli kwamba serikali iliweza kutumia zaidi ya shilingi bilioni 13, sio milioni, bilioni 13 kumpigia Raila Odinga kampeni. Waliweza kutumia zile pesa kwa kuweza kuabiri ndege, kwa kuweza kujaribu kuwaonga marais wa Afrika kumchagua Raila Amolo Odinga. Kile kitu kiliweza kuuma serikali kwamba wametumia shilingi bilioni 13, kwa sababu shilingi bilioni 13 hizo ni pesa nyingi sana. Hizo ni pesa za mlipa ushuru. Hizo ni pesa ambazo mwananchi anahangaika kuzipata ili aweze kutozwa ushuru. Sasa baada ya Koimburi kuzungumza maneno kama hayo kanisani, alikamatwa na akafikishwa mahakamani. Kipindi ambapo alifikishwa mahakamani hakuweza kusomea, hakuweza kuambiwa eti kwamba ameweza kukamatwa kwa sababu alisema eti kwamba serikali imeweza kutumia shilingi bilioni 13. Aliambiwa kwamba makosa yako ambayo umeweza kuyafanya tumekuleta mahakamani, umeweza kugushi vyeti vya masomo.
Tuko na hofu katika Jamhuri la Kenya sababu ya kuona pesa za umma zikitumika vibaya kwenda kuhonga watu ndio waweze kumchagua Raila Amolo Odinga ndio awe chairman wa AU huko Addis Ababa. Ni aibu kubwa sana ambayo tumeiona siku ya jana kuona William Ruto akijaribu kuhonga mapresident wengine ndio aweze kumpigia kura Raila Amolo Odinga, na zile pesa ambazo anataka kutumia ni pesa za umma, pesa ambazo watu wamelipa kodi ndio tuweze kujengewa barabara, ndio tuweze kuwa na stima, ndio tuweze kuwa na maji, ndio tuweze kuwa na pesa za kulipa walimu, ndio waweze kusimamia elimu ya watoto wetu. Ni makosa makubwa sana. Tuko na hofu, lakini pia tunamualika Raila Amolo Odinga arudi katika taifa letu la Kenya, akuje tushikane mkono tuweze kukung'atua katika mamlaka, sababu tumeona ukiwa mfisadi, ukiwa muongo, na kama umeweza kudanganya wachungaji, umeweza kudanganya Wakenya, umeenda ukadanganya Raila Amolo Odinga ya kwamba atapata kiti ya AU ambayo hakuipata. Sasa Raila Amolo Odinga, yafaa ujue huyo mtu ni mtu wa uongo, ni mtu wa kukuchukulia, wa kunena uongo, ndio asiwe na mtu wa kumpinga ifikapo mwaka 2027. Jambo lingine niambie our speaker Wetangula, Uko na makosa makubwa sana. Kutoshirikiana pamoja na wabunge, kutoshirikiana pamoja na mahakama. Mahakama imesema chama cha UDA, mlengo ambao ulikuwa unaitwa Waazimio, ndio wako na wabunge wengi pale bungeni. Umecheza karata yako, umekataa kutangaza haki ambayo imetoka pale bungeni. Hiyo ni kukeuka sheria, na sisi kama wabunge tutakuchukulia hatua, na ifikapo Jumanne tutakung'atua katika hicho kiti cha spika, tutaweka mtu mwingine. Mimi ninasema tutaungana pamoja na watu wa ODM, tutaungana pamoja na watu wa Kalonzo Musyoka, chama cha Wiper, tutashirikiana pamoja na chama ambacho kinakuja na Rigathi Gachagua kuhakikisha ya kwamba William Samoei Arap Ruto 2027 hautakuwa rais wa Jamhuri la Kenya. Tutakung'atua katika hayo mamlaka.
Koimburi aliweza kuyasema hayo. Wananchi wale ambao wanamtetea Rais William Ruto wakasema maybe Koimburi aliweza kukamatwa kwa sababu alisema kwamba Ruto must go, ama maybe alikuwa amefanya kosa lingine tofauti. Wabunge wenzake wale ambao wako ndani ya Itungati, yani ule mrengo ambao unaegemea upande wa Rigathi Gachagua, waliweza kujitokeza na kusema the reason ama sababu kuu ambayo iliweza kufanya Koimburi kukamatwa ni kuweza kusema tu serikali imetumia shilingi bilioni 13 kumpigia Raila Odinga kampeni. Kazi ya mbunge ni kupiga serikali msasa. Kazi ya mbunge kwenye katiba kuna kipengele ambacho kinasema kwamba mbunge ana oversight serikali kuu. So Mr. Koimburi alikuwa anafanya kazi yake yeye kama mbunge. Sasa nashangaa mbona anakamatwa, eti ameweza kugushi makaratasi. Ni mwanasiasa gani kwa hii dunia ama kwa hii Kenya yetu yuko na certificates original? Sikiliza kwanza wandani wa Rigathi Gachagua.
We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. We shall overcome someday. And we shall revisit. We shall revisit. We shall revisit. We shall revisit someday. We shall revisit someday.
Mr. William Ruto has spent over 13 billion bribing other presidents to vote for his favorite, Mr. Raila Odinga. That is a statement he has been brought here, and we have declined to record any statement, and therefore we have elected to remain silent. Most importantly is that he is being charged with offenses under the Cyber Crimes Act. He said that his utterances, the verbal utterances, amounts to the violation of Section 22, which deals with the data violation. So Mr. Koimburi perhaps is a computer or a phone gadget that is capable of making those violations.
The reason why we came here is to stand in solidarity with one Gitungati, George Koimburi, because what we have witnessed today is the same tactics used by President Ruto to intimidate, to silence, and try to keep those who criticize him, keep them quiet so that they don't say anything. But I think looking at the things, I think Raila's defeat at the AUC imeuma watu sana, au kwa serikali imewauma, and that's why they are now taking every single opportunity that they have to try to harass a member of parliament. A member of parliament Is given an opportunity by the Constitution to oversight, to represent, and of course to come up with laws. So when Koimburi questions, a question that I'm going to ask on the floor of the House today, how much money was used to campaign for one defeated Raila Odinga? How much was used? That is a question any member of parliament would use. But we are telling the president, you say you are disappointed because Raila lost. We are disappointed you have taken our health NHIF. We are disappointed you are building houses and you are buying them. We are disappointed because all the money that was supposed to come to Kiambu to build Mau Mau roads, you have diverted them. So I'm saying those who are arresting Koimburi, they should also come. I'm just here at DCI, and I'm repeating the same, what Koimburi said. So they should not weaponize DCI. They should not weaponize police to come and try to silence members of parliament. And I'm telling Koimburi, weka gangari. Wakupeleke wapi? Wakupeleke polisi. We are told he has been taken to Kamukunji police station to detain him. They arrested him in the morning. They should have just taken him to court. You know, why detain somebody? And the charges, as we are told by Wakili here, they are saying that he broke the law on cybercrime on something he verbally said. I mean, that is the absurdity of all. We cannot understand, you know. So we are telling President, I know you lost the AUC chairmanship, accept and move on. I know you are disappointed, accept and move on. We are determined. For us, we are disappointed and we are determined. We are department. We are determined. So prepare. Prepare, because we cannot keep quiet. We cannot stay mum.
Baada ya kukamatwa siku ya Jumanne, siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025, Koimburi ameweza kuachiliwa. Ameweza kuachiliwa na mahakama, lakini akaweza kupigwa faini ya shilingi 200,000 pesa taslimu ambazo ameweza kuzitoa ndiposa akaweza kuachiliwa kutoka mahakamani. Kulingana na taarifa ambazo ziliweza kutolewa na kituo cha Citizen TV zinasema hivi: Juja Member of Parliament George Ndung'u Koimburi has been released on a cash 200,000 cash bail after pleading not guilty to various charges, among them forgery of academic documents. Wanasema eti kwamba George Koimburi ama Koimburi ameweza kugushi vyeti vya kielimu. Wacha niweze kukuuliza hivi mpenzi mtazamaji, kama ni ukweli George Koimburi alikuwa amegushi vyeti vya kielimu tangia mwaka 2022 Rais Ruto alipoweza kuingia mamlakani, kipindi ambapo George Koimburi alikuwa anasema kwamba Ruto miaka 10 bila breki, mbona hakukuwa anakamatwa? Kwani kile kipindi hawakukuwa wanajua kwamba Koimburi alikuwa amegushi vyeti? Wakati huu, wakati ambapo Koimburi anasema kwamba Ruto must go, ndio wameweza kukumbuka kwamba Koimburi yuko na vyeti gushi. Kipindi ambapo Koimburi ameweza kuambia wananchi kwamba pesa zenu zinatumika vibaya, ndipo kipindi ambapo serikali imekumbuka kwamba Koimburi hakukuwa na vyeti halali. Taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba Koimburi, who was arraigned at Kiambu Law Court on Wednesday following his arrest on Tuesday, faced 6 charges related to forgery and uttering false documents. Number 1, on diverse dates between November and December 1994. So haya ni mahakama ama hizi ni taarifa kutoka mahakamani ambazo ziliweza kutolewa na majaji, ninakusomea. On diverse dates between November and December 1994, at unknown time and place within the Republic of Kenya, with intent to deceive the MP, forged a Kenya National Examination Council NEC certificate to wit Kenya Certificate of Secondary Education KCSE, purporting it to be genuine and duly signed certificate issued by KNEC, said the Office of the Directorate of Public Prosecution ODPP. Koimburi was also charged with two additional counts of forging Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology JKUAT Certificate of Participation in Eastern African University Accession Project and the JKUAT Academic Excellency Certificate from School of Human Resource Development. The MP was also charged with alleged uttering that said academic certificate and certificate of participation is purported to be genuine and a duly signed certificate issued by KNEC and JKUAT are real. Court heard that the accused person knowingly and fraudulently uttered the certificate on 8 of March 2021 at the Ethics and Anti-Corruption Commission. So ukijaribu kuangalia, wapenzi watazamaji, makosa ambayo umeweza kumwekea hapa ukiangalia hii ni siasa tupu. Rais Ruto yeye mwenyewe aliweza kusema kipindi cha kampeni kwamba akiingia mamlakani hataweza kutumia mamlaka kuwanyamazisha wale wote ambao watakuwa wanapingana na yeye. Lakini sasa rais anafanya kinyume. Koimburi akijaribu kuambia wananchi kwamba shilingi bilioni 13 zimeweza kutumika, amekamatwa. Ha? Seriously? Koimburi akijaribu kusema kwamba Ruto must go, amekamatwa. Ladies and gentlemen, ni mwanasiasa mgani ambaye yuko na vyeti halali? Rais Ruto ye mwenyewe PhD ambaye ako nayo ni feki. Si tuliichambua hapa? Si alifanyiwa mtihani? Alifanyiwa mtihani na watu ambao walimfanyia mtihani wa PhD aliweza kuwapea kazi ndani ya serikali. Mtu mwingine mwenye anajiita Oscar Sudi eti ni engineer, aliforge certificate ya form 4. Hakumaliza hata form 4, nasikia eti kwamba ni class 6 dropout. Amewahi kamatwa ndani ya serikali ya Bwana Ruto. Kipindi ambapo ile serikali ya akina Uhuru Kenyatta, akina Matiang'i walikuwa wanamkamata, William Ruto alikuwa anasema eti kwamba wandani wake wanakamatwa kwa sababu ya kisiasa. Sasa yeye anawakamata wale ambao wanapingana na yeye kwa sababu gani? Ha? Farouk Kibet aliachia class sijui ni 6 7, yuko ndani ya serikali, hajawahi kamatwa. Akina Hassan Ali Joho hawana makaratasi original, wako ndani ya serikali. Kipindi ambapo mtu anajaribu kuwa enlighten wananchi, kipindi ambapo mtu anajaribu kuwachanua wananchi, anaonekana kwamba yeye sasa ndio yuko na makosa, sasa ndiye ameweza kuforge mapepa, yani makaratasi, na hivyo basi kitu ambacho wanapaswa kukifanya ni kumnyamazisha. Katika taifa letu la Kenya hatutaweza kupiga hatua endapo kipindi ambapo wananchi wanajaribu kuelezwa ukweli, pesa zenu zimetumika vibaya zaidi ya shilingi bilioni 13 ambazo zingeunda ajira, ambazo zingeunda barabara, ambazo zingeunda madarasa na bla bla bla. Yule mbunge badala ya kuweza kuachwa afanye kazi yake ya oversight anakamatwa. Where are we heading as a country? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.